Hii ni Mtoro TV.
Kuna maisha yako kama ya kwako kama mwanadamu ambayo hayakinzani, hayagombani, hayakataani na sheria ya nini? Ya dini. Hilo sio tatizo. Lakini kuna maisha yako kama mwanadini. Kuna mahala ikishafika maisha ya dini huna choice, kwamba imekutana alasiri na Manchester, kipi utangulize? Sema hapa shekhe alisema ishi maisha yako, mimi napenda Manchester. Kwenye hapa la Mungu lapewa nafasi kulikoni lako. Maisha yako hapa yanayotakiwa ni maisha yako ya nini? Ya dini. Niseme hizi jezi za mipira za siasa hazina shida, lakini kuna kitu watu wa sheria wanaita al-adala. Kwenye aya kubwa sana, kama nitakuwa sijakosea, ni aya 90 surati Nahli, iliyotaja vitu sita, vitatu vimeamrishwa, vitatu vimekatazwa. Aya ambayo askofu wa Najirani aliposikia taarifa kwamba huko Hijazi au Arabuni kuna mtu anajitangaza yeye mtume, alipeleka watu wake, askofu yule Mwarabu, kwenda kumchunguza. Huyo mtu nani? Anatoka katika ukoo gani? Na nini kakileta? Maswali matatu, alituma watu watatu, kila mtu mmoja alimpa swali moja. Walipofika wakakutana na Mtume Muhammad, kila mmoja akatoa swali lake kutoka kwa askofu. Swali la kwanza, wewe nani? Akasema ana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdullah. Swali la pili, unatokana na ukoo gani? Min Bani Hashim, natokana na ukoo wa Hashim. Hashim anajulikana, wataalamu wa history wanamjua. Hashimu lilladhi hasha amruni alladhi hashama tharida liqaumihi qaumin bimakkata musnitina ijafi sunnati ilayhi rihlatani kilahuma safaru shitai wa rihlatul iswafi. Kwa aliposema natokana na ukoo wa Hashim, alishajulikana Hashimu, muasisi wa misafara mikuu ya kibiashara, liilafi Quraishin ilafi, akajua huyu. Kwa hiyo Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib anatokana na ukoo wa Hashim. Wale wameandika. Watatu akauliza swali, umeleta nini? Mtume akusema nini nilicholeta, aliwapa aya ile ya 90 surati Nahli, inasomwa mara kwa mara siku ya Ijumaa, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, alafu wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum. Aya hii walipopeleka, aliwajibu nini wale watu wake? Aliwaambia dhaka nabiyun haqa fattabi'uhu. Kwa maelezo haya, huyo mtume kweli, mfuateni. Hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha mambo matatu na anakataza mambo matatu. Mambo matatu anayotuamrisha lazima, kwanza uadilifu, la pili kufanya vizuri kwenye kila unalofanya, lakini la tatu kujali ndugu zako wa karibu. Usijifanye wewe hodari wa fedha unasaidia watu, ndugu zako uwasaidie. Hayo matatu Mwenyezi Mungu kalazimisha. Matatu aliyokataza, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Tafsiri nyepesi, anakataza matendo machafu na maneno machafu, lakini nanongwa mnapokosana. Mimi sikubali mpaka kesho amulikiana, nongwa. Mungu hana nongwa. Sasa haya ukiyachukua, neno la kwanza liloamrisha ni uadilifu. Basi katika uadilifu ni nini? Wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, kila kitu kukiweka mahala pake.
Pamoja tumesema jezi hazina shida, wapi? Si unaeleweka? Jezi hazina shida wapi? Hebu zivaliwe mahala pake na wakati wake. Mungu anatuamrisha tuwe waadilifu. Mbaya zaidi, jezi za siku hizi zina matangazo ya vitu vya haramu. Mbaya zaidi, majezi ya Simba, majezi ya Yanga yanatangaza kamari. Natumia lugha nyeupe na nishasema sana. Huyo kamari yako unakuja, yani wewe nafika wakati Simba ana njaa unamvuta sharubu. Nyumba ya ibada unakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, bado unavaa vazi ambalo linatangaza bia, kazbe, pombe, kamari, siwe mbeti, sijui sport nini, sijui zile zile, unavaa kabisa, unakwenda kuswali na woga huna. Hapana, sivyo, tunakosea. Vaeni hizo jezi zenu, pumzika nyumbani, sababu Mungu alichotaka, khudhu zinatakum inda kulli masjid, nguo zinazopendeza zile ambao unaona hii nguo ya heshima. Hivi kitokea umepata mwaliko na rais, unaenda na jezi lako ile, utanyosha saa 5 ya usiku, hii naenda kwa, nimeitwa na mkuu wa wilaya, tutafuta suti na nini. Kwa hiyo Mungu ndo unamvalia kiguo tu chochote, tena ukirukui mgongo unakuwa wazi. Mbaya zaidi, vijezi vyenyewe haviwatoshi, mkirukui viuno wazi, swala hakuna. Na ukitaka raha kaa nyuma kule, mtafute mwenye jezi, swali nyuma yake. Wachache ndo zinawatosha, walio wengi sio saizi yao, wanachotaka tu ile mpya naye anunue. Sikusudii kuwasema wavaa jezi, nakuoneni na mimi timu yangu ndio hiyo hiyo mnaopenda nyinyi, naona eh? Lakini sio hivyo, hivyo sivyo. Swali la msingi la Sheikh Suleiman, nini tufanye? Cha kufanya ni kama alichofanya Mtume. Nini tufanye? Cha kufanya alichofanya Mtume, cha kufanya alichoambiwa Mtume. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume, fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Ni lazima tusichoke, tuendelee kukumbusha. Anayekosea hatengwi, anayekosea hatelekezwi, anayekosea hachukiwi. Nisitaki kuongea na wewe, kwani unalewa? Sasa msaidie nani? Kaa naye mlevi upate kumpa dawa, ipo siku atakuelewa. Mtume akuchukia watenda makosa. Kwa hiyo hamna kuchoka, tuendelee kutoa nasaha na kuwakumbusha kwa mapenzi makubwa wote wanaokosea, lakini haipendezi na si vyema kumnyoshea mtu kidole na kwambia wewe haunielewi. Uislamu sio hivyo. Yani unatoa ujumbe, yani unazunguka, yani mtu aingie mwenyewe. Inafika wakati unasema mada yetu ya leo tunazungumzia ubaya wa zinaa. Sio kama unamkusudia fulani Juma na kukusudia wewe msini. Zungumzia ubaya wa zinaa ili kila yule ambaye anahusika na katendo yake sema na mimi nimo. Zungumzia umuhimu wa sala ili kila mvivu wa sala aone maneno yananihusu. Si vizuri kumsema anayekosea hadharani, sio ungwana. Imam Shafi alisemaje? Tajannab linushika fi infiradi. Hebu chukua utamaduni na saa zako nipe nikiwa peke yangu. Kama unanikusudia mimi kama mimi, niite kaa pembeni niambie. Usiniambie mbele za watu. Mwisho alimalizaje kule? Lianna nusha fil jamaati la tu'ta ta'a. Na saa za hadharani kufedheshana hazipewi nafasi, hazifuatwi. Unaonekana umekuja kunidhalilisha tu. Mabwana, nimesimama hapa leo namzungumzia huyu mzee. Huyu mzee anatugombanisha, huyu hapa Waislamu, huyu hapa. Mtu anakwambia hivi ndio dini inapotaka. Hapana jamani, hayo mengine yaliwezekana wakati ule, na Mtume kashasema karne bora hii nipo, alafu tunashuka, si afadhali kidogo? Usimuoneshe mtu kidole. Tatizo letu msikitini mzee huyu, hapana.
Tusifanye hivyo, lakini tusichoke. Mtume hakuchoka mpaka anaondoka duniani, anaendelea kutoa nasaha kwa ulaini, wakati mwingine anashuti kidogo kwa ukali, wakati mwingine unaelezwa Mtume mpaka ilikuwa sura, rangi ya uso inabadilika, akitoa maneno kuonesha kwamba jambo hili linatakiwa liwe hivi. Kwa hiyo tusichoke, hicho ndio cha kufanya.
Hii ni Mtoro TV.